Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga amesalia na msimamo wa kutotia saini makubaliano yoyote pindi mazungumzo ya pande mbili yatakapokamilika, ikiwa masuala ya gharama ya maisha na ukaguzi wa uchaguzi hayatashughulikiwa na kujumuishwa katika ripoti ya mwisho. Mwanahabari wetu Margaret Tabu anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Baada ya mawaziri kualikwa kwenye kamati ya mazungumzo baina ya serikali na upinzani, Waziri David Chirchir alisema kuwa kuna uwezekano wa bei ya mafuta kupanda.
War continues, in the coming months we are likely to see an accelerated increase in the prices of petroleum product, and that could go as high as $150 per barrel.
Hata hivyo, kinara wa Azimio Raila Odinga amesema kuwa hataweka saini kwenye ripoti ya mazungumzo hayo iwapo masuala ya gharama ya juu ya maisha haitashughulikiwa.
Sisi kama Azimio tumesimama imara na tumesema hatuwezi kwenda kufanya mkataba yoyote ambaye haitaweka mambo ya huduma ya wananchi juu kabisa.
Kamati ya mazungumzo baina ya serikali na upinzani inashughulikia masuala kama gharama ya maisha, kuhudumia wananchi na kisha kukagua servers za uchaguzi wa mwaka wa 2022. Kulingana na maoni ya Doris kuhusu swala hili, anamsihi kinara wa Azimio kutolegeza maamuzi yake ili gharama ya maisha iweze kushughulikiwa.
Mimi nimeonelea kwamba maisha ya sasa ni maisha magumu sana. Tumeonelea kwamba Raila ashikilie pale pale.
Nikiripotia mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao, naitwa Margaret Tabu.